Na mtazamaji, kwa kusonga mbele, hebu sasa basi tuangazie mengi katika muktadha wa mahojiano, na ikiwa basi ndio swala kuu, Lofty Matambo ameweza kuwa na mgeni ambaye anafahamu mengi kuhusiana na masuala ya mauaji ambayo yaliweza kufanyika mwaka 1994, na sasa basi nampisha ili aweze kutueleza mengi kuhusiana ni kipi ambacho kama wanajumuiya tunaweza kujifunza, na ikizingatiwa kwamba Kenya ndio inaelekea katika uchaguzi mkuu. Je, ni kipi ambacho Kenya inaweza kuchukua kama mfano mwema? Lofty Matambo, zamu ni yako.
Asante sana mwenzangu Mtalaki kutoka Mombasa. Mtazamaji, nakukaribisha kwenye Swala Kuu hii leo, tukiwa tunajadili tetesi ama vyanzo vya uhasama baina ya wakazi wa nchi moja, mauaji ya halaiki na vilevile mauaji ya kiholela. Niko naye George Musamali ambaye ni mchanganuzi na vilevile mtaalamu wa maswala ya usalama, au sio, katika nchi ya Kenya na vilevile ukanda huu wa Afrika Mashariki. Karibu sana kwenye Swala Kuu. Nafikiri tuanze Rwanda, manake mwaka huu ni mwaka 23 tangu mauaji ya halaiki ya wale Wanyarwanda, jamii ya Watusi milioni 1 wakapoteza uhai wao.
Asante sana.
Sasa hivi wanaadhimisha ile miaka 23. Wanyarwanda wanajifunza nini kutokana na mauaji yale ya halaiki?
Lofty, hatuwezi sema kwamba ni Wanyarwanda peke yao ambao wanafaa kujifunza, bali ni Afrika kwa ujumla. Manake visa vya mauaji ya halaiki ni visa ambavyo vinazidi kuonekana katika bara hili la Afrika, hasa kanda hii yetu ya Afrika Mashariki na ile tunaita Great Lake Regions. Manake mpaka hivi sasa kuna tatizo kama hilo ambalo tunalishuhudia kule Sudan Kusini. Mauaji kama hayo tunaona yanaendelea kule Kongo. Kwa hivyo kwa ujumla miaka 21 tangu mauaji ya halaiki ya kule Rwanda mpaka hivi sasa ni kana kwamba sisi kama Waafrika hatujajifunza chochote. Manake makosa yalitendeka wakati ule, hasa wa kulaumiwa pakubwa, unapata lawama zimeelekezewa Umoja wa Mataifa, manake kulikuwa kuna kile kikosi cha kulinda usalama katika taifa hilo, na wakati huo hawakuchukua hatua kuhakikisha kwamba wale Watusi wanalindwa kutokana na uhasama ambao walikuwa nao baina yao na wale Wahutu, na ndiposa ukapata zaidi ya watu milioni 1 waliweza kuuawa. Na ukijaribu kuangalia taifa la Rwanda kwa ujumla, ni kana kwamba wao tofauti na mataifa mengine ambayo yanawazingira walipata funzo pale, na baada ya rais ambaye yuko hivi sasa Kagame kuchukua usukani, ameleta ile hali ya utengamano katika taifa hilo, kwamba watu sasa wanaishi katika ile hali ya amani, wamekubali ya kwamba taifa hilo ni lao wote pamoja, na kila mwaka ambapo wanasherekea mauaji yale unapata kwamba kuna taswira mpya ambayo inatokezea pale ya kwamba Wanyarwanda hivi sasa walijifunza ya kwamba si vema watu kuishi katika ile hali ya uhasama katika taifa moja na kuweza kutekeleza mauaji kama yale. Na hili ni jambo ambalo lafaa kuigwa na mataifa mengine jirani, manake unapata kwamba vita vya kindani, vita ambavyo ni vya kikabila vinazidi kutokezea katika bara kama vile nimesema Sudan Kusini.
Naam,
Na hapa Kenya hivi sasa unaona kwamba kuna uhasama aina huo, ni kana kwamba sisi chini kwa chini, ni kana kwamba sisi pia mwaka 2007 2008 hatukupata mafunzo yoyote, na inafaa tuige mfano wa Rwanda ya kuhusiana na hali ya utengamano.
chini kwa chini. Naam. Hapo hapo tu mwaka 2007 2008, nafikiri siasa zilicheza sana sehemu kubwa katika kuwagawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Je, kule Rwanda pia mwaka ule 1994 siasa zilichangia vipi katika hawa watu kuwa na kihalaiki namna ile?
Siasa zilichangia pakubwa, manake unapata kwamba chanzo cha yale mauaji yalitokea baada ya yule Rais Habyarimana na mwenzake kutoka Burundi, ndege yao ilipodunguliwa ikiwa angani na ikaweza kuwaua wale viongozi wote wawili pamoja wakiwa kwa pamoja, na ndiposa sasa ile hali ya uhasama ikajipukiza wazi, manake yule Habyarimana alikuwa ni Mtusi na ikawa ni kwamba wale Watusi wanasema mbona sisi kiongozi wetu ameuawa, na ikawa sasa hali ya uhasama imeshika imekita mizizi, na unapata kwamba pale zile redio za kikabila katika taifa ya Rwanda zilichangia pakubwa.
Naam.
Makanisa pia yalilaumiwa kwa kuchangia pakubwa, manake watu walikuwa wakiingia makanisani na badala ya kuhubiri Injili wanahubiri uhasama baina ya makabila katika taifa hili.
Nakumbuka wakati fulani baadaye kanisa Katoliki ambalo lilikuwa linaongozwa na Wafaransa lilikuja kuomba msamaha.
Lilikuja kuomba msamaha, manake lilishiriki pakubwa, manake huo uhasama ulikuwa unahubiriwa makanisani na hizi redio za kikabila ambazo zilikuwa zinamilikiwa na watu binafsi kule Rwanda pia zilikuwa zikitoa taarifa za uchochezi za kikabila ndani kwa ndani, na hiyo ndio sababu ilikuwa ni chanzo cha mauaji ambayo tulishuhudia huko ya halaiki ya Watusi ambayo yalitekelezwa na watu wa jamii ya Kihutu, maanake walielezwa kwamba Watusi si binadamu. Damu ya Watusi ni tofauti na damu ya Wahutu.
Naam.
Kwa hivyo siasa kwa kawaida, masuala kama haya yanapotokelezea inakuanga sana sana siasa ndio huchangia pakubwa kuliko mambo mengine yoyote.
Pakubwa. Nafahamu hatua moja ambayo Kagame alichukua ni kutangaza kwamba ukipatikana, ikapitishwa kama sheria kwamba ukipatikana ukisema mimi ni Mhutu, mimi ni Mtutsi, basi utachukuliwa hatua ya kisheria moja kwa moja. Ukiulizwa wewe ni nani, unasema mimi ni Mnyarwanda.
Mimi ni Mnyarwanda.
Je, hapa Kenya tuweza kuwa tumejifunza lolote kutokana na 2007, 2008 na mfano kama huu? Kenya tuweza kufanya kitu kama hicho?
Nafikiri Lofty yafaa tuuige huo mfano, tupoteze makabila kabisa, manake vita vingi ambavyo vinapiganwa barani Afrika, na si barani Afrika peke yake, tutoke tuvuke mpaka wa Afrika twende Syria, vile ni vita vya kikabila.
Tupoteze makabila.
Tusidanganywe, twende kule Afghanistan ambapo unapata kuna wale Wakurdi na wale wengine wanalombana wenyewe kwa wenyewe. Na ikiwa hapa Afrika na Kenya kwa tutamaliza hili tatizo la ukabila ama vita baina ya makabila mbalimbali, basi ni lazima tuige ule mfano wa Kagame ya kusema ya kwamba mtu yoyote ambaye yuko katika taifa hilo ni Mnyarwanda kwanza, kabila baadaye. Na huu ndio mfano ambao pia yafaa tuige katika taifa la Tanzania, maanake ukienda kule Tanzania kila mtu ni ndugu na kila mtu anajitambua kwanza yeye ni Mtanzania, tofauti na hapa Kenya.
Mtanzania.
Maanake ukija mtu akikuuliza wewe, unamwambia mimi kwetu natoka magharibi, mwingine anakuambia mimi natoka mlima Kenya. Huu ni mfano ambao twafaa tuige, na tumejaribu, lakini naona bado hatujapiga hatua ya kutosha. Manake baada ya 2007, 2008 tuliunda ile tume ambayo tunaita National Cohesion and Integration Committee ambayo mpaka hivi sasa sijaona matunda yake.
Naam.
Manake matatizo ambayo tulishuhudia 2007 mpaka hivi sasa bado tunayaona yanajitokelezea. Wanasiasa bado wanahubiri siasa za kikabila, wanahubiri siasa za migawanyiko, hawahubiri siasa za kutengamano kama vile ilivyo Rwanda na Tanzania. Kwa hivyo nafikiri kama taifa yafaa tujifunze na mataifa haya mawili, hatua ambazo wao wamechukua kuwatengamanisha watu wao, na unapata kwamba wanaishi katika hali ya usalama. Na si rahisi niseme kwamba tushuhudie tatizo ambalo lilikuwa kule Rwanda katika taifa hilo hivi karibuni.
Naam.
Manake wote wamekubali kwamba wao ni Wanyarwanda na wataishi kwa amani chini ya serikali ambayo iliyopo hivi sasa na serikali zingine zitakazofuata.
Wanyarwanda. Na taasisi zetu hapa Kenya zimelaumiwa pakubwa na raia labda na vilevile mashirika sio kiserikali kwamba zimechangia katika kutoleta utangamano. Hii tume ya uwiano na maridhiano kama ulivyosema ya kitaifa pia nayo imeshindwa vilevile, kwa sababu inasemekana wale ambao labda walichangia kuleta hizi ghasia labda mwaka 2007 hawajachukuliwa hatua zifaazo kisheria. Waliopelekwa ICC tuseme kama rais wetu pamoja na naibu, baadaye zile kesi kuendelea kusambaratika. Juzi tukapata Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya akiweza kuibua tena zile hisia na kuweza kumlaumu mwenzake mpinzani. Sijui kama uponyaji ungepatikana namna gani mbali na ile mahakama ya ICC ama za hapa Kenya, ingekuwa namna gani ndio watu wasahau na kusonga mbele?
Kwa kawaida Lofty, swala kama hili hutoa changamoto kubwa na si rahisi kusahau pasipokuwa kuna haki.
Naam,
Kumbuka masuala ya Kenya, vita, watu walipoteza mali yao, watu waliuawa, na mpaka hivi sasa hatujapata suluhisho la kudumu, manake haki haijatekelezwa. Wale watu ambao walitimuliwa kutoka kwa mashamba yao hawajarudi kwa mashamba. Kuna watu ambao wanasema amani, bado ni wakimbizi wa ndani, ingawa serikali imewanunulia mashamba kwingine.
bado ni wakimbizi wa ndani.
Swali ni kwamba ni kwa nini hawangerudi kwa mali yao ikiwa tuko na ile hali ya utengamano ambayo tunatakana tuwe nayo kama taifa. Na ukijaribu kuangalia kwa makini zaidi, ule mgawanyiko ulikuwa kwa mwaka 2007 ndio mgawanyiko ambao uko mpaka hivi sasa.
Naam.
Manake hata zile hatua ambazo zimechukuliwa na hiyo tume ya utengamano hazijazaa matunda. Manake ni mara nyingi tumesikia kwamba wanasiasa wamekamatwa, wamefunguliwa mashtaka kwa sababu ya kutoa taarifa za uchochezi, na pindi muda mfupi unapata kwamba yale mashtaka yanatupiliwa mbali. Si makosa tukiwataja, maanake hivi karibuni tumekuwa na Ferdinand Waititu alifunguliwa mashtaka, mashtaka yametupiliwa mbali. Kabogo alifunguliwa mashtaka, yale mashtaka yametupiliwa mbali, na wengine wengi ambao tumewasikia kwamba Ali Chirau hivyo Chirau Mwakwere, Chimboko, Chirau Mwakwere pia alikuwa amefunguliwa mashtaka kama hayo.
Mwakilishi wa kike wa Mombasa Mishi Mboko,
Hii ni kumaanisha kwamba Moses Kuria pia kadhalika, ni kumaanisha kwamba sisi kama taifa hatuna ile nia ya kuhakikisha kwamba matatizo ambayo tulikuwa nayo ya kugonganisha wananchi tumeyasuluhisha, na ya kwamba tunaishi katika hali ya utengamano kama taifa moja, pasipokuwa kusema ya kwamba mimi ni Mluya, yule ni Mkikuyu, yule ni Mjaluo.
Moses Kuria. Naam.
Hebu angalia vyama vyetu vilivyo hivi sasa. Utapata kwamba vyama vya siasa vya kisiasa hivi sasa vimegawanyika vya kabila.
Ni vya kikabila.
Mimi mwenyewe nimetembea katika taifa hili la Kenya. Ukitembea Mlima Kenya huwezi ona chama kingine isipokuwa chama cha Jubilee. Chama hicho kimoja rangi zao nyekundu, mji wote ni rangi nyekundu, na unapata kwamba wagombeaji wa viti kuna vyama vingine, lakini unapata kiti kimoja kinagombewa na watu zaidi ya 70 kwa chama hicho kimoja.
Kama rangi zao ni nyekundu, mji wote ni nyekundu, chama kimoja.
Sababu gani? Maanake inasemekana wale raia wa pale wametambua hicho chama, huwezi kupenya.
Ati hapo ukija na chama kingine huwezi kupenya. Kivipi?
Kivipi? Hiyo ndio makosa, maanake vyama ni vya Wakenya, si vya makabila.
Na vyama ni vya Wakenya, si vya makabila.
Kwa hivyo ni lazima tukubali ya kwamba tuna hilo tatizo la ukabila, tuketi chini kama taifa na tuseme ya kwamba je, tunaelekea wapi? Tuige mfano wa Rwanda. Kagame alikuja na akasema ya kwamba hapa hakuna ukabila, hakuna Mtusi, hakuna Mhutu.
Hakuna Mtusi, hakuna Mhutu,
Tanzania wakasema hakuna Mduruma, hakuna Msukuma, hakuna Muhehe, hakuna Mchaga, sisi wote ni Watanzania.
hakuna Mchaga.
Na nafikiri huo ndio mfano ambao sisi kama taifa la Kenya tunafaa tuige. Na hili tatizo limeingia mpaka
Lakini sisi nafikiri makabila ni mengi zaidi ya 42 sasa.
nafikiri tuko na 42 na Tanzania wako na zaidi ya kabila 120.
Kwa hivyo utaweza futilia mbali.
Tuwaweza futilia mbali. Na taasisi zetu pia zimechukua mkondo huo huo. Manake mpaka hivi sasa ukiangalia kama ile shirika la polisi, idara ya polisi ina hilo tatizo, manake unapata kwamba wanatekeleza wajibu wao kulingana na masharti, matakwa ya wanasheria, wanasiasa.
Naam.
Ndiposa unaona kwamba hivi sasa mikutano yote ya kisiasa ina malumbano ambayo tunaelekea, unapata watu wanapoteza maisha yao. Manake inakuwa ni kwamba wanasimamiwa, usimamizi wa polisi bado uko chini ya mikono ya utawala wa taifa. Na hilo ni jambo ambalo lafaa tusuluhishe pia kwa haraka sana, manake linatuelekeza pale tulipokuwa miaka ya nyuma kuanzia. Na hili si tatizo ambalo tumelishuhudia hivi karibuni Lofty. 1992 ugonjwa ulianzia hapo.
Lilikuwa. Naam.
Swala la ukabila wakati wa vyama vingi kuingia, swala la kikabila lilichipuka hapo.
Wakati wa vyama vingi kuingia. Lakini mstaafu Rais Moi alisema kwamba hivi vyama vingi hivi mtakuja kujuta. Tukasema ni demokrasia.
Yamejitokezea waziwazi, na si makosa ati ya kidemokrasia, manake sisi kama Waafrika hatuelewi umuhimu wa demokrasia. Manake tatizo kubwa ni ufisadi. Manake mtu husema ya kwamba rais akiwa kabila yangu, basi kabila letu pia litakula, litafaidika, na hili litapata mnofu, na hilo ndio tatizo ambalo tunalo hivi sasa.
Itafaidi. Itapata mnofu.
Na Wakenya ni lazima sasa tufunguke macho na tuseme kwamba hili ni taifa letu, likichomeka sisi zote tunachomekea ndani, na tuache hizi siasa za kikabila na tuige mfano ya mataifa mengine ambayo hivi sasa yanasonga mbele kimaendeleo pasipoegemea mambo ya ukabila, kusema kwamba mimi ni mtu wa kabila hili na kabila hili.
Naam. Naam, Bwana Musamali, nafikiri ni juma lililopita tulishuhudia kijana mmoja akipigwa risasi na polisi pale Eastleigh ambaye alikuwa hana chochote, nafikiri alikuwa tu yupo, hakuwa na silaha, hakuwa na nini.
Sote ni Wakenya
Nafikiri katika katiba yetu sehemu ya 26 inasema kwamba kila mwanadamu ako na haki ya kuishi hapa Kenya, kwa hivyo kutoa uhai kiholela sivyo. Kulingana na shirika la IMLU katika ripoti ya mwaka 2016 na 17 ilitangaza kwamba hapa Afrika kati ya visa 147 vya mauaji ya kiholela, 122 vilitekelezwa hapa Kenya.
hapa Kenya.
Je, mauaji ya kiholela haswa mikononi mwa polisi yanachangia vipi labda kuleta uhasama baina ya Wakenya, kati labda ya kundi moja na jengine, dini moja na nyingine, katika haswa wakati wa uchaguzi ambao tunaelekea?
Lofty, ni vema wakati wa jadili hili suala la mauaji ya kiholela tuangalie historia, ni vipi tumefika hapo. Manake Mswahili alisema mtu hupanda mchongoma, lakini kushuka ndio inakuwa ngoma.
Na kwa ngoma.
Kwa hivyo hivi sasa sisi tuko pale juu na hatuwezi pata suluhisho tusipoangazia ni vipi tulifika pale. Na kwa ufahamu wangu mimi, utafiti nimeufanya, hili suala la mauaji ya kiholela lilianzishwa miaka ya 70. Wizi wa mabenki ulikuwa umezidi, na rais mwanzilishi wa taifa hili Jomo Kenyatta alijitokeza wazi na kusema kuwapa polisi amri ya kupiga risasi na kuwaua wahalifu ambao wanajihusisha na haya masuala ya wizi wa mabenki.
Ilikuwa vigumu kuwashika labda kuwafungulia mashtaka?
Haifahamiki ilianzia wapi, maanake hilo ni swala ambalo lilikuwa linajitokezea kila mara, wizi wa mabavu wa kutumia bunduki, benki zinavunjwa. Na hapo ndipo afisa fulani ambaye alikuwa ni afisa wa polisi wa akiba kwa jina Patrick Shaw alijitokelezea, na Wakenya walimsifu sana yeye wakati huo kwamba yeye ni polisi shujaa, yeye ni polisi shupavu, manake aliwaua watu kama vile kulikuwa kuna mhalifu alikuwa anaitwa Patrick Walimba ambaye alitoka Taifa la Uganda, akavuka Kenya akatekeleza uhalifu, akaenda pale Kangemi akampata Peter wa Kinyonga akampiga risasi hadharani.
Kinyonga akanyongwa.
Kinyonga akanyongwa na akasifiwa sana Patrick Shaw. Akaja akampata kijana mmoja ambaye alikuwa anacheza mpira katika timu ya Gor Mahia anaitwa Nicodemus Arudhi. Alimchukua kutoka kwa kibanda cha mamake pale sokoni, akampiga risasi na Wakenya walisherekea. Ni kana kwamba tulikubali ya kwamba hayajaanza jana wala juzi.
Kwa hivyo hayajaanza jana wala juzi.
Na tukapiga hatua, tukaja tukafika miaka ya 90. 90 ikawa pia sasa wizi wa magari ukazidi. Tukaanzisha tena kikundi kitengo kingine kipya katika jeshi la polisi. Wakati huo tulikuwa tunajiita jeshi la polisi, ambacho tulikiita Flying Squad.
Naam.
Na hiki kikundi cha Flying Squad pia kilitekeleza mauaji ya kiholela na walikuwa wanaheshimika na raia, wanasemekana hawa ni polisi shupavu na kuogopwa.
Pamoja na kuogopwa,
Hatukujiuliza swali kama haya mauaji ni kinyume cha sheria na mwisho yake ni upi?
mwisho wake ni upi?
Na ndiposa hapo utapata watu kama vile Wanugu, Rasta na Washosho walipigwa risasi, tukasherekea, tukapiga makofi. Maina Shimoli alikuwa gerezani na alipokuwa anaachiliwa akaomba, hapana, afadhali nibaki hapa manake nikifika kule nje nitauawa.
Tamalizwa.
Na kweli alitoka hakumaliza miezi miwili, alipigwa risasi. Tukapata kuna kule yule jamaa alikuwa anaitwa Cheruiyot pia, na tukazidi kusonga mbele, kikosi kikazidi, tukasema haya mauaji yanazaa matunda, kikazidi kunoa makali.
Kikosi kikazidi kunoa makali.
Tukaanzisha pia kikundi kingine, Special Crime Prevention Unit, na ikawa pia wao wanatekeleza kazi yao, si eti wanakukamata na kukufikisha mahakamani, bali ni mauaji ya kiholela.
Naam. Wembe ukawa ni ule ule.
Wembe ukawa ni ule ule, na kila mahali unapata kwamba raia walikuwa wanakubaliana na hilo. Twende mfano kule Githurai, kuna afisa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Katitu, alikamatwa na alisifika sana, na wakati alifikishwa mahakamani, raia wenyewe walifanya maandamano wakisema la, aachiliwe.
Alisifika sana miaka hivi karibuni tu. Aachiliwe.
Kwa hivyo ni kama sisi taifa tulikubali mauaji ya kiholela kuwa suluhisho la tatizo la uhalifu sisi wenyewe kwa taifa hili.
Sisi wenyewe. Lina hatari hilo.
Lina hatari.
Hatari yake?
Hatari yake ni kwamba manake tunaelekea uchaguzi. Uliona mwaka 2007 yule askari polisi ambaye aliyopiga risasi wananchi kule Kisumu, wakati kulikuwa kuna matatizo risasi, inasemekana kwamba baadhi ya wale watu waliuawa wengi wengi walipigwa risasi na polisi. Manake imekuwa ni wazi ya kwamba sasa imekuwa ni ile
Kwa hivyo hakuwa Mkenya raia na raia.
si Mkenya raia na raia, wengi walipigwa risasi na polisi. Na sababu ya wengi kupigwa risasi na polisi ni kana kwamba sisi taifa tulikubali ya kwamba polisi wana ile haki ya kutumia nguvu kupita kiasi kinyume na sheria. Na ndiposa unapata kwamba kule Kibra watu waliuawa wengi zaidi. Tukielekea mkoa wa Rift Valley pia tulikuwa na mauaji kama hayo. Na ukitizama hali iliyoko, twende hivi karibuni Migori, baada ya yale malumbano kutokea baina ya wafuasi wa Joho na wafuasi wa Obado, risasi zilitupwa nyingi sana.
Obado. Kweli.
Ni polisi sasa wamekuwa na ile tunasema ya kwamba trigger happy kwa kimombo. Wao ni kupiga risasi tu pasipo kufyatua fyatua risasi wasipozingatia kanuni za kisheria na katiba inasema nini wakati polisi anahitajika kutumia risasi.
Kufyatua fyatua tu.
Kwa hivyo huu ni ugonjwa ambao ni lazima tuutibu sasa, manake tuko na katiba na katiba inaeleza, hasa ukiangalia ile National Police Service Act kipengee 62 kinaongea kuhusu ni wakati gani afisa wa polisi anaruhusiwa kutumia risasi.
Sasa hivi Tumia risasi.
Na ukiangalia kile kitendo ambacho kilitokea Eastleigh ni kwamba yule ni kijana ambaye alikuwa amejisalimisha na sheria inasema angetiwa nguvuni na afikishwe mahakamani. Lakini alipigwa risasi na wengi wa wananchi wa Kenya walisherekea. Ukiwauliza wanasema hiyo ni haki ilitendwa. Wamesahau ya kwamba mkuki kwa nguruwe
Mtamu kwa binadamu mchungu.
mtamu, kwa binadamu mchungu.
Kweli. Kwa hivyo kesho itakuwa ni wewe.
Kesho itakuwa ni wewe.
Leo ni yule kijana.
Kwa hivyo ni lazima tuimize polisi wetu wafuate sheria wakati wanapotumia silaha ama silaha hatari dhidi ya mwananchi wa kawaida.
Tukimalizia labda suluhu sasa moja kwa moja, haswa tukichukua mafunzo ya Rwanda tena mara nyingine, tunapoelekea katika uchaguzi, tupate suluhu vipi? Kuna IPOA inasemekana haijatekeleza lolote, kuna mahakama zetu, kuna polisi ndio wanalaumiwa. Tupate vipi suluhu ndio tusijipate pabaya tena ifikapo Agosti 8?
Nafikiri hatua ambayo inafaa kuchukuliwa na ile tume ya utangamano, hiyo ndio suluhisho. Manake hivi sasa inaonekana ya kwamba ni kama tuko katika shamba la wanyama, kuna wale wana haki kushinda wengine, na nafikiri matamshi ambayo yanatolewa hivi sasa na hawa viongozi na hawa wanasiasa, unapata kuna yule anatokezea katika runinga anasema wapende wasipopenda, liwalo lipo, tutaingia Ikulu kwa vyovyote vile.
Tutaingia Ikulu.
Hayo tayari ni matamshi hatari.
Ni matamshi hatari. Kutoa matamshi ya kukashifu kabila fulani na kusema hili ni kabila ambalo kidogo ni akili punguani, the Lord of Poverty. Huu ni uchochezi, na mpaka hivi sasa hatujaona hatua mwafaka zikichukuliwa dhidi ya hawa wanachochezi wanasiasa.
Kwa wachochezi.
Na natumai kama ingekuwa ni mwananchi wa kawaida hivi sasa angekuwa Kamiti ama angekuwa Industrial Area, ana ala maharagwe mabichi.
Angekuwa yuala maharagwe mabichi
Kwa hivyo hii tume ya uwiano ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kaparo yafaa hivi sasa ijitokeze, na wakati wote kunatokea na matatizo ya uchochezi, watu wafikishwe mahakamani na tuwe na mahakama maalum ya kuweza kukabiliana na hawa wachochezi, na iwe si kana kwamba ya kwamba leo kesi inaahirishwa, Chief Justice ama jaji mkuu aseme ya kwamba ukipatikana na umetoa matamshi ya uchochezi na umefikishwa mahakamani, kesi yako inasikizwa mara moja na uamuzi unatolewa papo kwa hapo, na kama umepatikana na hatia upelekwe gerezani.
papo kwa papo. Naam.
Hiyo itakuwa ni funzo kwa watu ambao wana nia, tabia ya kutoa matamshi ya uchochezi. Na Lofty nasema ya kwamba hili ni tatizo ambalo mimi mwenyewe nilikuwa katika kikosi cha polisi. Ni jambo ambalo nimekabiliana nalo miaka ya 90. Mauaji yalikuwa yanatokea kule sehemu ya Burnt Forest, Endebess hadi Molo. Hakuna hatua ilichukuliwa. Hakuna mtu alikamatwa na akafikishwa mahakamani. Tukasonga mbele 97, jambo kama hilo hilo likatokea tena. Watu wakavurushwa Mount Elgon, wapi, hakuna mtu alitiwa nguvuni na akafikishwa mahakamani. Tukakuja 97, ilibidi mahakama ya ICC ingilie ndani.
Kwa hivyo vile ni vidonda vinafunikwa na matambara mabovu machafu.
Vile ni vidonda vinafunikwa na matambara mabovu machafu, na huu ni moto ambao unakoka chini ya jivu, utalipuka siku moja.
Utalipuka siku moja.
Na hali iliyoko hivi sasa, ikiwa hivi sasa hatutachukua hatua, matamshi yanaendelea, malumbano hapa na pale, Funyula hapo jana kuna mwananchi mmoja aliuawa wakati mashabiki wa wagombea viti vya ugavana walipokutana na wakapigana.
Hata Ruaraka pia tulishuhudia kwa kina Kajwang'.
Hata Ruaraka pia tulishuhudia, tukaenda Dagoretti, Peter Kenneth na mwenzake Mike Sonko walitoa bunduki, na mpaka hivi sasa tunaambiwa tu na DPP ya kwamba ametoa amri uchunguzi ufanywe, lakini uchunguzi ufanywa, lakini ushahidi ya kila mtu aliona, lakini kwa miaka.
Ufanywe na ushahidi kila mtu aliona, lakini uchunguzi unafanywa kwa miaka
Kwa hivyo hatujifunzi chochote, na ndio maanake unaona Rwanda, mahakama ya kimataifa ilikuja na ikafungua mahakama kule Arusha, Tanzania, na watu walikamatwa wakashtakiwa na wakafungwa. Hali kadhalika kule demokrasia ya Kongo, unapata kwamba kuna kule yule jenerali Ntaganda alikamatwa na akapelekwa mahakama ya kimataifa na amefungwa kule, na pia Bosco Bemba.
ya Kongo.
Lakini hapa Kenya mpaka hivi sasa jambo kama hilo hatujui ni nani alifanya nini, na bado tuko nao, tunaishi na wao.
Hatujui nani alifanya nini na kwa nini.
Na tusipojifunza kwa hilo na hatua zisipochukuliwa saa hizi, basi tunatarajia mabaya hapo mwakani wakati tunaelekea kwa uchaguzi.
Lakini tuombe mema, lakini hatua zichukuliwe.
Tutaomba, maombi yapo, maombi yapo. Na la kunishangaza ni kwamba tumefika kiwango ambacho sasa tunasema ya kwamba tunaombea usalama.
Naam.
Kwa nini tuombee usalama ilhali kuna sheria na hatua zipo?
Na hatua zipo za kuchukuliwa.
Mbona tunaogopa kuzichukua zile hatua? Ni kwa sababu ya kisiasa. Na ndio maanake unaona mpaka hivi sasa kuna matatizo kule Baringo, kuna matatizo kule Laikipia.
Naam.
Kwa sababu za kisiasa tunaogopa kuchukua hatua ambazo zinafaa kuchukuliwa. Na hilo ndio tatizo ambalo tumekabiliana nalo kuanzia 92 mpaka hivi sasa.
Kwa hivyo maombi hayatoshi, hatua zichukuliwe, taasisi ziwajibike.
Maombi hayatoshi, taasisi ziwajibike.
Asante sana. Bila shaka ni George Musamali, mchanganuzi murwa kabisa masuala haya, ametupatia historia ya mauaji ya kiholela mikononi mwa polisi hadi sasa, suluhu liko wapi? Kutoka jijini Nairobi, mimi ni Lofty Matambo anasema asante sana, tukijadili vyanzo na vilevile suluhu ya mauaji ya kiholela kimbari, haswa tunapoelekea katika uchaguzi mkuu hapa Kenya tarehe 8 mwezi Agosti. Asante sana kutoka kwangu, sina la ziada na kuregesha kwake mwenzangu Francis Mtalaki Mombasani akumalizie malizie maeneo mengine ya bara hili la Afrika katika kipindi kizima bomba Afrika Mashariki. Asante.
Naam, shukran sana Lofty Matambo kwa mahojiano hayo, na bila shaka basi kwa mahojiano hayo basi naye Lofty Matambo ndio tunafunga swala kuu weekend hii ambapo tumekuwa tukijadili mengi kuhusiana na ule mkasa au mauaji yaliyofanyika katika taifa la Rwanda.